Kaa hapa hapa, lakini kuna wengine wanaosoma ambao bado wanatutegemea, wapo mashuleni, wapo, kuna wengine wapo sekondari.
Ndio. Ndio.
Tuna sekondari wapo wa form 1, wapo mmoja, na wanaotaka kuingia form 1 wapo wawili, na wengine wawili wapo form 3, wengine wawili wapo form 2, watatu wapo form 4 ambao tuseme wamemaliza mwaka huu, ndio, na wanangoja majibu.
Okay.
Kuna wengine wapo form 5, kuna wengine wapo form 6, kuna wengine wamemaliza form 6 wapo vyuo vikuu, wamefanikiwa, wapo huku, wapo watoto watano.
Ndio.
Kwa hivi hawa wote wanatutegemea, lakini changamoto kwa kweli hasa kubwa sana.
Changamoto gani mnazo? Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ni mafunzo makubwa sana anayotoa kwa sisi kama Watanzania. Mungu anatukirimia vitu vingi na anatupa uhai kwenye siku 365 za mwaka. Tuna watu ambao wako vitandani, tunao watu ambao wamepoteza, wamezikwa, tuna watu ambao ni wagonjwa wako majumbani, lakini sisi ambao tumepata zawadi ya pumzi ya uhai, tuna nafasi ya kumwambia Mungu asante, kila mmoja kwenye imani yake. Na alichokifanya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba sadaka yake inaenda kwa watu wenye uhitaji kama hawa ni somo kwa kila mtu, sio tu kwa mtu mwenye cheo, sio kwa mtu mwenye pesa, lakini kwa kila mwanadamu ambaye ana pumzi ya uhai kama Mtanzania, awe na nafasi ya kumwambia Mungu asante. Nimeona mwaka, nimefika mwisho wa mwaka, nimeweza kuona sikukuu, nimeweza kufanya shughuli zangu. Kwa namna kufanya kusema ile asante ni namna gani unagusa makundi haya. Kuna mwingine ataenda bar, atapata bia yake pale, atamwambia Mungu asante. Kuna mwingine atafanya pati kubwa ya kuona mwaka. Lakini lipo somo kubwa hapa. Tunao watoto wengi ambao hawajui kesho yao, hajui kwamba kesho atakula nini, atavaa nini. Tunao watu wengi ambao wana nguo nyingi tu zimekaa huko ndani hazina kazi, na wengine wangetamani kuzichoma moto kwamba anataka kuanza na nguo mpya. Basi niwaombe watu wa Njombe waweze kuona watoto hawa. Mmeona watoto walivyozungumza kwamba wanapotuona wanapata matumaini, na wanapotuona wanaona sisi ni wazazi, ndio baba ndio mama. Hebu tupate nafasi ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kuja kuwagusa watoto hawa wenye uhitaji. Njombe tuna vituo vya yatima vingi, viko 11 kwenye mkoa wetu.
11.
Tunao watoto yatima,
300, walio kwenye vituo 303.
watoto walio kwenye vituo vya mkoa wa Njombe ni watoto 303 walio kwenye vituo, lakini wapo ambao wanaelewa wakiwa wanatokea kwenye mazingira ambao wanaelewa na bibi zao kuja kwenye vituo kwa ajili ya kupata huduma. Kila mwana Njombe apate nafasi ya kumwambia Mungu asante. Angalia alichonacho. Ana nguo, ana mahindi, ana sukari, ana maji, ana sabuni, aje awaguse. Na hiyo ndiyo sadaka ya kweli. Kwa kufanya hivyo, si tu kwamba umemuunga Mheshimiwa Rais, lakini umeweza kuhusianisha ubinadamu wako wewe na Mungu ambaye unamwamini kwenye imani yako. Niwaombe sana watoto muweze kuzingatia maadili. Naamini kwamba kituo hiki kinalea watoto vizuri kwenye maadili. Zingatieni maadili. Kesho muwe raia wema, mabalozi wazuri wa kituo, lakini mabalozi wazuri wa taifa. Na ninyi kesho muweze kuwa msaada kwa watu wengine, mkiamini kwamba wapo watu ambao walihangaika wakasimama kwa niaba ya wazazi kuweza kuwafikisha hapa mlipo. Lakini ikumbushe jamii kwamba jamani, kama tunavyojua watoto wanazaliwa na binadamu. Hebu kila mmoja atimize wajibu. Tunao watoto hapo wanafika kwenye mazingira magumu, si kwamba ni yatima, ana wazazi ambao wameacha wajibu wao. Hakuna mtoto anazaliwa na mtaa, hakuna mimba ya mtaani.
Na wengine wanakuja kwa ukatili.
Na kuna watu wanakuja kuleta hapa mtoto kwa sababu amepata ugomvi kwenye familia. Hebu unless kumetokea tatizo kwamba mtu amepata ujauzito kwa kubakwa. Lakini pale ambapo ni ridhaa ya mtu, ni maamuzi yake, amepata kiumbe chake tumboni, Mungu amembariki, amejifungua salama, tukumbuke na wajibu wa kuwa waleaji. Ili hii nguvu kubwa ambayo inatumika kwa ajili ya watu wema kama hawa ambao wanajitolea kulea, basi iweze kupungua, iweze kufanya kazi nyingine ambazo kwanza maendeleo. Iwe ni kwa bahati tu kwamba imetokea mtu kwenye mazingira fulani fulani ambayo amezaliwa na watu wazazi Ondoka duniani. Lakini kwa wale ambao kweli upo hai, unausherehekea mwaka mpya, unaisherehekea Christmas, lakini mtoto wako kwenye kituo analelewa, it's not fair. Si ubinadamu. Nafsi ikusute. Unasherehekea mwaka mpya, mtoto wako yuko kwenye kituo analelewa. Mtoto wako anaenda kulelewa na kituo, anasaidiwa, lakini baba, mama unatumbua, uko kwenye baa unaburudika, uko kwenye mitandao unaposti picha zako kwenye Instagram, kumbe mtoto wako umetelekeza. Nadhani jambo hili kila mmoja alifanyia tafakari. Kila mmoja atimize wajibu, wajibu wa kuzaa, wajibu wa kulea, na kila mmoja aamini kwamba hakuna mtaa ambao unazaa mtoto, hakuna mti unaozaa mtoto, unless iwe ni kesi ya mtoto amepatikana kwenye mazingira ambayo mama alibakwa. Lakini kama ni mimba ambazo ni ridhaa za binadamu wenyewe, tukumbuke uwajibu. Na kama kweli una mtoto huko kwenye kituo cha watoto analelewa, huna haki ya kusema unasherehekea sikukuu. Huna haki. Huna haki ya kusema na wewe unasherehekea mwisho wa mwaka, kwa sababu unainafiki dhamira yako. Haimpendezi Mungu na haitupendezi sisi kama Watanzania na sisi kama binadamu. Sisi tunakushukuru sana, kama alivyosema DC, tutakuja hapa. Kila
Hichi kituo kimekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu sisi kama serikali, kwa maana hata wale watoto ambao walikuwa wanazaliwa wanatelekezwa, hata kama mama akifariki hapo hapo tunawaletea. Kwa wilaya pia, kama ambavyo mkuu wa mkoa ameanza, tutaendelea kuiga huu mfano mzuri ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akituelekeza tusiache makundi, tuyajali makundi yote.
Tuna watoto ambao wengi wanatoka katika mazingira magumu, wengine ambao wazazi wao wamefariki, unakuta ni mama au baba. Sana sana wengi wanaofiwa hapa ni wamama, unakuta mtoto amezaliwa, mama amefariki, kwa hiyo baba anakuwa hana uwezo wa kumlea at that time. Kwa hiyo tunashukuru kwa kituo hiki pia kwa imeendelea kulea watoto wengi, lakini pia tuna watoto wengine ambao tunawaleta kutokana na changamoto ya ukatili. Unakuta mtoto amefanyiwa ukatili, labda amebakwa, ambao ukatili huo unatokea ndani ya familia, aidha akabakwa na baba mdogo au baba au mjomba. Kwa hiyo sehemu ya kimbilio tunaitaga hapa katika kituo hiki, wakati kesi zao tunaendelea kuzishughulikia. Kwa hiyo kituo hiki kimekuwa msaada kikubwa sana kwa masuala yetu ya ukatili, lakini pia na watoto wanaotelekezwa. Unakuta kama kuna mtoto mmoja hapa alitupwa akiwa na siku moja, tulimkimbilia sister na akampokea mtoto na mpaka sasa hivi anaendelea vizuri, mtoto ana miezi 6. Kwa hiyo tunashukuru sana sister kwa huduma hii, na ndio maana leo tumekuja kumshika mkono kwa jitihada anayoifanya kwa kusaidia serikali katika kulea watoto hawa ambao wanaishi katika mazingira hatarishi.